Safi, mambo vipi hapo ulipo? Natumai kwamba umzima kabisa na ubuheri wa afya, mtazamaji wangu. Hii ni kipindi cha WalkWithSagini, na kama unavyojua sasa hivi virusi vya corona ama COVID-19 vimezidi sana kukata mizizi ya soka. Sisi tupo nyumbani, tunakaa nyumbani, hamna kwenda uwanjani, hamna kutazama runinga, manake pia runingani hamna michezo yote ile, iwe ni soka, raga, ni chochote kile hamna. Lakini siku zote kwamba tetesi za soka haswa hazihitaji uwanja, zinakuhitaji wewe na akili zako, uzisikize, uzisome, una kile kichwani mwako, ujue nani atahamia wapi, muda upi na kwa dola ipi. Basi ndio kazi yangu hii leo nikiwa nyumbani, inaitwa COVID-19 version, tetesi za uhamisho. Hii ni WalkWithSagini, The Sports Archbishop, jina langu kamili Jason Sagini. Basi tuandamane hadi mwisho tuweze kujua nani atahamia wapi na kwa pauni ngapi ama dola ipi na muda upi. Basi nipe biti, nipe biti nijue basi unaendaje. Hayawi hayo huo mtazamaji wangu, basi na basi ndivyo tunaanza mkoko maishali kama ua. Na hapa tuanze taarifa kwamba ambapo mkufunzi wa zamani wa timu ya Spurs, namzungumzia Mauricio Pochettino, ndiye chaguo la kwanza la wamiliki wapya wa timu ya Newcastle kuweza kurithi mikoba yake Steve Bruce, ambaye kwa sasa hivi ndiye mkufunzi mkuu wa timu ya Newcastle. Na basi wamiliki hao wapya watakuwa wanaweza kuweza kumlipa zaidi ya pauni milioni 19 kwa mwaka mmoja ili kuweza kuwa mkufunzi mkuu wa timu ya Newcastle msimu ujao. Ni kwa mujibu wa Sky Sports nchini Uingereza. Katika taarifa pili hapa, klabu cha Liverpool nchini Uingereza kimepata afueni kubwa zaidi, manake mshambulizi wa timu ya RB Leipzig nchini Ujerumani Bundesliga, Timo Werner, raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 24, anasema kwamba anapania kuweza kuhamia katika ligi tofauti kando na Bundesliga ya Ujerumani. Basi Liverpool imepata afueni kubwa zaidi, maanake walikuwa mbioni ama walikuwa katika mstari wa kwanza kumsajili Timo Werner kutoka RB Leipzig iwapo basi watakuwa wanafikiana na ile release clause yake ya pauni milioni 53. Pesa hizo mtazamaji wangu ni katika mujibu ama kwa mujibu wa Bild nchini Ujerumani. Tukisalia humo humo Ujerumani katika ligi ya Bundesliga, timu ya Borussia Dortmund, winga wa timu ya Borussia Dortmund na pia timu ya taifa ya Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20, tetezi anasema kwamba amekabidhiwa jezi nambari 7 na klabu cha Manchester United, the Red Devils hawa, katika ile nia tu ya kumfanya aweze kujiunga nao msimu ujao. Kumbuka basi jezi hii ya nambari 7 inavaliwa na Alexis Sanchez, raia wa Chile ambaye kwa sasa hivi anapigia klabu ya Inter Milan kwa mkataba wa mkopo kule Serie A Italia. Ni katika tu ile taarifa tu ya kuweza kufanya Jadon Sancho aweze kujiunga nao msimu ujao. Ikiwa basi ni kwa mujibu wa The Mirror nchini Uingereza. Safi kabisa. Katika ligi hiyo ya Uingereza ni kwamba kiungo wa kati ya timu ya Spurs, raia wa Ufaransa Tanguy Ndombele, ambaye alijiunga nao msimu huu, mwenye umri wa miaka 23, anasema kwamba anapania kusalia katika ule ugo wa Spurs kwa muda mrefu zaidi, licha ya kwamba klabu ya Barcelona nchini Hispania inammezameza mate kumsaini msimu ujao. Ni kwa mujibu wa Sky Sports nchini Uingereza. Naye mkufunzi wa timu ya Roma Paulo Fonseca anasema kwamba anapania kumsajili winga wa timu ya Chelsea raia wa Hispania Pedro Rodriguez mwenye umri wa miaka 32 kutoka Chelsea kuelekea Roma msimu ujao, kwa mujibu wa Corriere dello Sport nchini Italia.
Nayo Arsenal nchini Uingereza imeambiwa kwamba iwapo wanapenda kumsajili mshambulizi wa timu ya Celtic Odsonne Edouard mwenye miaka 22, watalazimika kuweza kulipa zaidi ya pauni milioni 25 kupata huduma zake Edson Edouard, raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 22. Ni kwa mujibu wa The Express. Alafu mshambulizi wa Napoli nchini Italia na pia mshambulizi wa timu ya taifa ya Ubelgiji Dries Mertens mwenye umri wa miaka 32 anasema kwamba yupo mbioni ama anapania kuweza kuhamia katika klabu moja nchini Uingereza, haswa ikiwa ni klabu cha London ambacho analenga. Na hapa klabu cha Chelsea kipo mbioni makini zaidi kuweza kupata huduma zake Dries Mertens mwenye umri wa miaka 32, raia Ubelgiji, anapigia sasa hivi timu ya Napoli Serie A. Na basi msimu huu ukitamatika, basi Dries Mertens atakuwa free agent, yani mchezaji ambaye ni mchezaji huru, ni kwa mujibu wa Daily Mail nchini Uingereza. Nayo Arsenal nchini Uingereza wameshafanya mazungumzo na Real Madrid kuhusu uhamisho wa beki wa kushoto wa timu ile ya Real Madrid Sergio Reguilon mwenye umri wa miaka 23 ambaye kwa sasa hivi anapiga katika mkataba wa mkopo na timu ya Sevilla katika ligi ile ya La Liga. Hayo ni kwa mujibu wa ABC via The Star. Kumbuka basi Sergio Reguilon ni raia wa Hispania. Kisha naye mkufunzi mkuu wa timu ya Bayern Munchen nchini Ujerumani, Bundesliga kule, Hansi Flick ameshafanya mazungumzo ya simu na winga wa timu ya Manchester City raia Ujerumani, mazungumzo ambayo yalikuwa zaidi ya dakika 30, wakifanya tu ule mazungumzo ya kuweza kujua je, uhamisho wake kuelekea Bayern Munchen utakamilika au vipi? Kumbuka basi Leroy Sane alikuwa jiunge na memba hawa wa Ujerumani msimu huu, mapema msimu huu, lakini uhamisho huo basi ukatibuka kutokana na jeraha alilopata Leroy Sane mwanzo mwanzo wa msimu, na basi haukuweza kutamatika. Lakini sasa hivi huenda basi kutamatika, manake mazungumzo haya ya simu yalikuwa basi na kitu fulani ambayo labda hatujui, tutajua baada ya muda mrefu. Kwa mujibu wa The Bild nchini Ujerumani, klabu cha Leicester nchini Uingereza, kunradhi, linapania kusajili beki wa timu ya Saint Etienne ya Ligue 1 Ufaransa, namzungumzia Wesley Fofana mwenye umri wa miaka 19. Hayo ni kwa mujibu wa Le Ten Sport nchini Ufaransa. Nayo klabu ya AC Milan nchini Italia Serie A wanasema kwamba wanapenda kuweza kumuuza goalkeeper wao ambaye amekula munyu zaidi, namzungumzia Pepe Reina, miaka 37, watakuwa wanamuuza mwishoni mwa msimu manake amekaa pale pindi tu basi dirisha la uhamisho lilikuwa linafunguliwa katika majira ya joto. Kumbuka basi Pepe Reina kwa sasa hivi anapiga na klabu ya Aston Villa nchini Uingereza ikiwa ni kwa mkataba wa mkopo kwa mujibu wa Calcio Mercato nchini Italia. Safi. Nigel Pearson naye katika klabu ile ya Watford wanasema kwamba mkufunzi Nigel Pearson atasalia kuwa mkufunzi wa Watford hadi mwishoni mwa msimu huu licha kuwa mkataba wake ulitamatika mwezi Mei mwaka huu 2020, manake virusi vya korona viliingia na vikasambaratisha sana ratiba ya mechi za nchini Uingereza. Basi ligi itakaporejea, basi Nigel Pearson atasalia kuwa mkufunzi wa timu ya Watford licha kwamba mkataba wake ulitamatika mwezi Mei mwaka huu, ni kwa mujibu wa The Sky Sports. Klabu cha Arsenal nchini Uingereza kinasema kwamba watalenga kufanya uhamisho wa kusajili wachezaji kwa bure bilashi, yani free agents, ama kufanya ile swap deals. Manake corona iliingia ikagusa mifuko yao ikaharibu ikafanya wakasota Arsenal. Ndio mambo hayo.
Kisha kiungo wakati wa timu ya Chelsea na timu ya taifa Italia Jorginho mwenye umri wa miaka 28 anasema kwamba kwa wakati mmoja alifikiria kung'atuka uga wa Stamford Bridge kutokana na ule ubaguzi wa rangi. Maanake alikuwa anafikiria kuweza kukaa pale kwa msimu mmoja tu, kisha baada ya hapo aweze kuhama. Hayo ni kwa mujibu wa 442 ya kule nchini Uingereza. Mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. Alafu kuna taarifa moja hapa ambayo kidogo inazidi kusimua sana, inazidi kunichekesha. Ni taarifa ambayo kidogo ukiangalia Manchester United wanasema kwamba wachezaji wao wote watalazimika kuosha jezi zao za kufanya mazoezi wakiwa nyumbani kabla ya kuingia katika uga wa kufanya mazoezi tarehe 18 mwezi Mei, wakati ambapo ligi hii ya nchini Uingereza inatabiriwa kuweza kurejea baada ya kwenda mapumziko mafupi ama kuweza kupigwa marufuku kidogo kutokana na virusi vya corona. Endapo wanasema kwamba kidogo yale maeneo ya kuosha nguo katika ule uga wa mazoezi wa Carrington wa Manchester United basi umeweza kufungwa, yani uko off limits. Ndio maana basi wanahitaji kuweza kuosha nguo zao za kufanya mazoezi wakiwa nyumbani. Licha ya hayo pia watahitajika kufanya makuoga wakiwa nyumbani kwao kabla ya kuweza kuingia mazoezini katika uga wa Carrington. Ukiniangalia mtazamaji wangu ni kwamba hapa nimevalia jezi ya Juventus hiyo ya Serie A nchini Italia, ambapo kumekuwa ni baadhi ya nchi ambazo kidogo zimeathirika sana virusi vya corona. Maana ukiangalia sasa hivi ndio taifa ambalo kidogo linazidi kuongoza na idadi ya maambukizi, idadi pia kufanya ya kuweza kufa, mambo kama hayo. Lakini katika viwanja vya soka hapo ukiangalia ni kwamba kuna mchezaji mmoja timu hii ya Juventus, namzungumzia Paulo Dybala, mshambulizi huyu raia wa Argentina, ambaye kwa sasa hivi amefanyiwa vipimo vya afya mara 4 chini ya wiki 6, na kwa vipimo mara 4 hivyo amepatikana kwamba ana virusi vya corona. Walikuwa na mpenziwe, namzungumzia mpenziwe ambaye anakwenda kwa jina la Oriana Sabatini, mapema mwezi Machi ama mwezi Machi tarehe 21 hivi walifanyia vipimo vya afya na wakapatikana kwamba kidogo wana virusi vya corona. Basi tangu muda huo hadi sasa hivi Paulo Dybala raia wa Argentina amefanyia vipimo mara 4 na vyote vimepatikana kuwa ni positive of COVID-19. Imekuwa ni TETESI ZA UHAMISHO na pia udaku hapa na pale za michezo hapa na pale, kuweza kujua basi nani anahamia wapi, muda upi, dola ipi na kwa wakati mgani. Na pia yote hayo kumbuka kwamba basi hii ni WalkWithSagini, The Sports Archbishop ndio jina langu kamili, na kama ilivyo ada siku zote michezo ni yetu, spoti ni sisi. Kisha baada ya hapo wache ya michezo ama wache injili ya michezo izidi kutamba. Kila laheri inshallah, hadi wakati mwingine,